Sasa majeshi ya malaika wa mbinguni wafurahi. Tushangilie wakati wa ibada hii ya usiku na tarumbeta la wokovu itangaze ushindi wa mfalme kuu vile. Hata dunia iliyoangazwa kwa nuru kubwa namna hiyo ijae furaha, na ulimwengu wote ulioangazwa kwa utukufu wa mfalme wa milele uone ya kuwa umeondolewa giza. Pafurahi na mama kanisa aliyepambwa kwa uzuri wa mwanga mkubwa vile, na nyumba hii ivume sauti ya watu. Ndiyo maana ninyi ndugu zangu mlio hapa katika nuru kubwa ya mwanga huu mtakatifu, na waarifu muone pamoja nami huruma ya Mungu Mwenyezi, ili huyu aliyependa kunipokea katika hesabu ya watumishi, ingawa sistahili, anijaze nuru ya mwanga wake, anisaidie kueleza sifa za mshumaa huu. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanaye, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Kweli ni vema na haki kumtukuza Mungu Baba Mwenyezi asiyeonekana, na kwa mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, kwa upendo wote wa moyo na roho na sauti yetu, aliyemlipia Baba wa milele deni la damu kwa ajili yetu sisi, akafuta adhabu ya dhambi ya asili kwa damu yake takatifu.
Anapochinjwa yule mwana-kondoo wa kweli, na milango ya waamini inabarikiwa kwa damu yake. Huu ndio usiku uliowatoa kwanza baba zetu wana wa Israeli Misri, ukawavusha pakavu katika bahari ya Shamu. Basi huu ndio usiku ulioondoa giza ya dhambi kwa mwanga wa mnara wa moto. Huu ndio usiku ambao popote duniani wenye kumsadiki Kristo wanatengwa leo na maovu ya dunia na giza ya dhambi na kurudishiwa neema na kupata utakatifu. Huu ndio usiku Kristo alipovunja vifungo vya mauti, akatoka kaburini mzima, mshindaji. Oh, wema wako kwetu ulio wa ajabu, wema gani wa upendo usiopimika, kwamba ukamtoa mwanao awakomboe watumwa. Kweli lazima madhambi ya damu iliyoondolewa kwa kifo cha Kristo. Oh, kosa lenye heri kweli lililostahili tumpate mkombozi mkubwa kama huyo. Oh, usiku wenye heri kweli uliostahili peke yake kujua sana wakati Kristo alipofufuka kaburini. Huu ndio usiku ulioandikiwa, usiku utaangaza kama mchana, na usiku ndio mwanga katika furaha yangu. Kwa sababu hiyo, utakatifu wa usiku huo wafukuza maovu, wasafisha makosa, warudisha utakaso kwa wale walioanguka, na furaha kwa wale waliokuwa na sikitiko. Wafukuza chuki, waleta mapatano, na wenye makuu huwanyenyekesha. Basi neema ya usiku huu, upokee Baba Mtukufu sadaka ya jioni ya ubani huu ambayo Kanisa Takatifu inakutolea kwa mikono ya watumishi wake katika toleo la mshumaa huu uliofanyika kwa nta ya nyuki. Na sasa twafahamu ubora wa mnara huu unaowaka moto kwa heshima ya Mungu. Na moto huo ingawa umegawanyika, hauwezi kupungua kwa kuwasha mioto mingine. Kwa maana walishwa nta yenye kuyeyuka iliyotengenezwa na mama nyuki kuwa umbo la taa iliyo nzuri. Oh, usiku wenye heri kweli, uliwanyang'anya Wamisri mali, ukawafanya matajiri Wayahudi. Usiku ambao unaunganisha mbingu na dunia, tena Mungu na watu. Basi twakuomba Ee Bwana, ili mshumaa huu uliobarikiwa kwa heshima ya jina lako uendelee kuwaka, upate kufukuza giza la usiku. Tena upokee kama harufu tamu, uungane na mwanga wa mbingu, nyota ya asubuhi ikute moto wake ukiwaka, yaani nyota ile ya asubuhi isiyotua kamwe. Ndiye yule aliyetoka kuzimu akawaangazia wanadamu kwa utulivu. Basi tunakusihi Bwana, utujalie nyakati za amani kwa furaha hizi za Pasaka, ututawale kwa ulinzi wako wa kila siku, utuongoze, utukinge sisi watumishi wako, mapadre wote na waamini wako wapenzi, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Fransisko na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande. Uangalie hao wenye enzi wanaotuongoza, uwaongoze kwa nguvu ya wema wako usio na mwisho na huruma yako. Uyaongoze mawazo yao yaelekee kazi na amani, Ili baada ya shughuli zao hapa duniani wafike katika makao ya mbinguni, wao pamoja na watu wako wote. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu,